Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, natumai nyote mu bukhair wa afya, na leo hii tutaendelea na audio yetu na nitazungumzia kuhusu hadithi ifuatayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, chukua fursa ya vitu vitano kabla ya vitu vitano. Shababaka qabla hiramak, ujana wako kabla uzee wako. Wasihataka qabla sakamik, na siha yako kabla maradhi. Waghinaka qabla fakrik, na utajiri wako kabla ufukara. Wafaraghaka kabla shughlik, na wakati wako wa faragha kabla ya kufikwa na shughuli. Wa hayataka qabla mautik, na uhai wako kabla hayajakufikia mauti. Dada zangu katika imani, tunatakiwa kuchukua fursa ya haya mambo matano muhimu sana kwa kukithirisha ibada ndani yake na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wetu, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri unapatikana kwenye uchamungu. Dada zangu katika imani, tusiwe mbioni sana kutafuta riziki na mambo mengine ya kidunia, tukasahau wajibu wetu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri na kwa ikhlas, ili tupate kufaulu duniani na akhira. Ama yule atakayezembea na kupoteza fursa hiyo, akidhani kuwa ataishi milele, akidhani kuwa hatakutana na Mola wake, akidhani kuwa yani hatahukumiwa, basi hayatomfaa chochote ila majuto juu ya majuto pale yatakapomfikia umauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Munafiqun aya ya 11, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, wala Mwenyezi Mungu haiakhirishi nafsi yoyote inapofika ajali yake, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Dada zangu katika imani, tujitahidi sana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusiwe wenye kujutia kwa kupoteza fursa hiyo wakati tulipokuwa na nguvu na ujana wetu. Hakika baada ya nguvu ni udhaifu, na baada ya afya njema ni maradhi. Dada zangu katika imani, na yule hatoweza kutenda amali njema katika ujana wake, basi atajutia sana, kwani hatoweza kutenda amali njema pale atakapofikia umri wa makamu. Ndiposa katika hadithi hii kuna mahimizo makubwa kwetu sisi Waislamu kuchukua fursa ya vitu vitano kabla ya vitu vitano, ili tuijenge pepo yetu. Na katika ujana wetu, dada zangu katika imani, tukiwa na nguvu, wakati wa swiha yetu tukiwa na afya njema, na wakati wa utajiri wetu tukiwa na mali, na wakati wa faragha yetu nafsi zetu zikiwa zimetulia na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika wakati wa uhai wetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Ashura aya ya 47, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, istajibu lirabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allahi ma lakum min malja'in yawmaidhin ma lakum min nakir. Mwitikieni Mola wenyu kabla ya kufika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hamtakuwa na pa kukimbilia wala hamtakuwa na njia ya kukataa mtakayofanyiwa. Dada zangu katika imani, ama tajiri na mwenye swiha njema na yule anayetumia wakati wake vizuri wana uwezo wa kufanya mambo mengi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo hawezi kuyafanya fakir, hawezi kuyafanya mgonjwa, na mtu mwenye umri wa makamu, yani mtu mzee kadhalika hawezi kuyafanya. Ightanim khamsan qabla khamsin, chukua fursa ya vitu vitano kabla vitu vitano. Dada zangu katika imani, katika kuifafanua hadithi hii kwa undani, kitu cha kwanza dada zangu katika imani, shababaka qabla hiramak, yani chukua fursa ya ujana wako kabla uzee wako. Makusudio hapa ni kuwa mwanadamu katika ujana wake ni wakati ana nguvu na uwezo mkubwa wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada mbalimbali zitakazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya umri wa makamo na udhaifu, umri wa majuto kadhalika, na huo kadhalika ni umri wa nini? Wa majuto. Ndiposa ikaja katika mlango wa haji, alistitaati fil hajj, yani kufanya ibada ya haji kwa mwenye uwezo kifedha na nguvu ya kutekeleza nini ibada hiyo. Dada zangu katika imani, maswahaba walikuwa wakizidisha kutenda amali njema kwa wingi katika ujana wao, na wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wao wanaweza kufanya amali njema zaidi na zaidi katika ujana wao. Yani katika umri wa makamu uzeeni, mtu hawezi kusimama usiku kuswali au kusoma Qur'an au kufunga saum kama inavyotakikana katika umri wa ujana. Jambo la pili, waswihataka kabla sakamik, yani chukua fursa ya swiha yako kabla maradhi haijakusibu. Dada zangu katika imani, hakika swiha njema na maradhi yote yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lakini wakati wa maradhi mwanadamu huenda akapitwa na ibada nyingi ya khair, na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mwanadamu huyo thawabu kamili katika hali ya maradhi kwa yule tu aliyedumu katika ibada wakati wa swiha njema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taarafa ila Allahi, yani taaraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuk fi shiddati, jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha, yani wakati wa siha njema, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua wakati wa shida, yani wakati wa maradhi. Jambo la tatu, waghinaka qabla faqrik, yani chukua fursa ya utajiri wako kabla ufukara wako. Yani makusudio hapa ni kuwa mwanadamu anatakiwa achukue fursa wakati wa utajiri wake, ana mali, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika mali hiyo kwa kutoa sadaka kwa wingi kwa wanaohitajia, na ili kuonyesha umuhimu wa kutoa sadaka hata wakati mtu anapokuwa katika sakratul maut. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Yani akiwa katika sakaratul maut, mja anasema Mola wangu mlezi, Uniakhirishi muda kidogo ili nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Bahati mbaya muda huo hautokuwepo tena. Dada zangu katika imani, matajiri watasubiri katika milango ya pepo siku ya majuto. An Usama bni Zaid radhiallahu anhu anna nabiyu sallallahu alayhi wasallam qala faqumtu ala babi ljannat fakana amata man dakhalaha almasakin wa ashabu ljaddi mahbusun. Sahih al-Bukhari wa Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Usama bin Zaid radhiallahu anhu kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilisimama katika mlango wa pepo, wengi wa watu walioingia ni maskini, huku watu matajiri wakiwa wamezuiliwa kwanza. Na hadithi hii, dada zangu katika imani, imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Qala Alamat Ibn Baz rahimahullah, pia amesema Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu, fadalla ala anna alfuqaraa asbaqa ila aljanna liqillat hisabihim. Yani alisema Bin Baz katika hadithi hii imejulisha ya kwamba mafukara ndio watakaotangulia kuingia peponi kwa sababu ya nini? Ya uchache wa hisabu yao. Ama watu wenye utajiri watachelewa kwa hisabu ya yale yanayoambatana na utajiri wao na mali zao, kutokana na hisabu, kutokana na nini? Na kuhisabiwa na kutazama mambo yao. Hisabiwa nini? Hisabiwa katika mali yao na mambo yao walivyoichuma mali yao. Na hii ni kwa ajili ya hali hii watachelewa kuingia peponi hata kama watakuwa ni katika watu wa peponi. Makusudio ya haya yote, dada zangu katika imani, ni kuwa yule fakir atakayekuwa na subra na kutaraji malipo ya subra yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata, na yule tajiri atakayeshukuru kwa utajiri na akawa na subra wakati wa mitihani atakuwa kadhalika katika kheri kubwa. Jambo la nne, faraghaka kabla shughlik, yani chukua fursa ya wakati wako wa faragha kabla shughuli. Yani makusudia hapa ni kuwa mwanadamu anatakiwa kuchukua fursa ya wakati wake wa faragha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali duniani kabla ya kushughulishwa na nini, na hali ngumu itakavyokuwa nini siku ya Kiyama. Kwani kuchukua fursa ya wakati wa faragha huenda ikawa ni kinga ya mwanadamu huyu kutokana na nini, na adhabu. Dada zangu katika imani, wakati wa faragha ni neema kubwa sana ametuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiitumia vyema malipo yake ni pepo. Maisha, swiha njema na mali tukiyatumia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio itatupelekea kupata malipo hayo ya pepo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Na jambo la tano, hayataka kabla mautik, yani uhai wako kabla, chukua fursa ya uhai wako kabla ya nini, ya mauti. Yani tuchukue fursa ya uhai wetu kama wanadamu na kumakinika katika hali zote zile, sawa ikiwa katika umri wa wetu wa makamu au katika hali ya maradhi au katika hali ya siha njema au utajiri au ufukara, basi tumakinike sana na tujitahidi katika ibada zote kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate radhi zake duniani na akhera. Kwa kumalizia, dada zangu katika iman, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadaman abdi yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fima afnahu, yani nyayo za mja hazitoondoka siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya umri wake alivyoutumia duniani. Wa an ilmihi fima faala, na elimu yake aliyoifanyia au alivyoifanyia. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima afnahu, yani na mali yake alichuma kutoka wapi na ameitumia kwa mambo gani. Wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake aliutumia kwa kazi gani.
Kwa kuwa pia ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wema na tutilie maanani sana haya mambo matano kabla ya mambo matano. Shukran jazila.